Karibu mwanafunzi, karibu mwalimu, popote ulipo. Leo tunataka kuangalia maswali na majibu katika riwaya ya Nguu za Jadi, tunavyojiandaa kwa mtihani wa KCSE mwaka 2024 hadi 2027. Yapimeni maneno ya Mbungulu. Hata kama tuna ushahidi huu, tangu lini panya akashinda kesi mbele ya baraza la paka? Dondoo hili linapatikana katika ukurasa wa 92. Yapimeni maneno ya Mbungulu. Hata kama tuna ushahidi huu, tangu lini panya akashinda kesi mbele ya baraza la paka? Yaweke afafanua muktadha wa dondoo hili. Kwanza tunataka kujua nani alisema, aliambia nani, walikuwa wapi na ni kwa nini alisema haya maneno. Haya ni maneno ya Mangwasha. Mangwasha ni bibie Mrima, akimwambia Lonare na Sagura. Walikuwa kwenye hema la Mangwasha. Hii ni baada ya Mbungulu kusema kwamba anaona hatari kwa sababu muasisi wa kuwafurusha Matango ni Mtemi. Hivyo akaona kwamba kushindana naye na Mtemi ni kama kujaribu kushika mapindi ya nyoka. Kumbuka kwamba ardhi ya Matango aliyeanzisha kuwafurusha wenyeji ni Mtemi wa Matuo. Sasa walikuwa na usaidi ndio, lakini Mbungulu aliona hatari. Akasema hata kama hivi mimi ninaona hapa hamwezi kuwa mnashindana na Mtemi wa serikali. Kwa hivyo ndio sasa baada ya kusema hivyo, Mangwasha akawaambia Lonare na Sagura, kwa sababu walikuwa watu wanne, walikuwa Mangwasha, Mbungulu, Sagura na Lonare. Sasa Mangwasha akawaambia kwamba wapime maneno ya Mbungulu sana, ni kwa sababu ni siku gani, ni tangu lini panya akashindana na kesi na paka? Je, panya na paka wanaorejelewa ni akina nani na pana kesi gani? Alama ni 6. Panya wanaorejelewa hapa ni Waketwa. Paka wanaorejelewa hapa ni Mtemi Lesulia, Sagilu, Mbwashu, Chifu Mshabaha na Nanzia. Kesi inayorejelewa hapa ni kesi inayohusu ardhi ya Matango. Onyesha jinsi akina panya walivyonyimwa haki na akina paka katika riwaya hii. Alama 10. Tushasema paka ni nani na akina panya ni akina nani. Kwa hivyo panya ni Waketwa, paka ni wakina Lesulia, Mtemi Lesulia, Sagilu, hao wote. Kwanza Mtemi Lesulia alihakikisha kazi za madaraka ya juu ziliwaendea Wakule, ili hali zile za daraja ya chini kama vile kazi za mikono, kufagia, zilifanywa na Waketwa. Kwa hivyo hiyo ni kunyimwa haki, waliwanyima haki ya kufanya kazi za madaraka ya juu. Hiyo ni maonevu. Pili, Waketwa walinyimwa haki ya ajira. Vijana kutoka katika jamii ya Waketwa ambao ni wahitimu wa viwango mbalimbali vya elimu na taaluma walinyimwa kazi kimakusudi. Majina yao yalikuwa kigezo cha kupimia ajira. Kwa hivyo walikuwa wakiangalia majina, wakiona jina linasema linamalizia na Ketwa, basi wewe upati kazi. Yale majina ambayo yanaishia na kule, wa kule kule walipata kazi na Waketwa wakanyimwa kazi. Hiyo ni kunyimwa haki. Chifu Mshabaha anamfanyisha kazi Mangwasha kazi nyingi, hata zile zinazopaswa Kufanywa na matopazi. Hiyo ni unyanyasaji kwamba Chifu Mshabaha anamfanyisha Mangwasha kwa sababu Mangwasha ni Mketwa, anamfanyisha kazi nyingi hata zile ambazo hazistahili yeye kufanya. Topasi ni mtu gani? Mtu anayefagia, anayeosha choo. Kwa hivyo Mangwasha anaenda kuosha choo na ni mwaziri wa mwaziri. Kwa hivyo hiyo ni kunyimwa haki halali. Mtemi Lesulia wakishirikiana na Sagilu walihujumu biashara ya Lonare ambaye ni Mketwa. Wanamuonea Lonare gere na hata kumpangia mauti. Kwa hivyo Sagilu anawachukua Waketwa kama watu wasioweza kufanya lolote. Anasema ndege waliolelewa kizimbani nyie hamuwezi kuruka. Mtawezaje kuruka ili hali mnaishi mkifikiria kwamba kuruka ni ugonjwa? Mtemi Lesulia, Sagilu, Mbwashu, Chifu Mshabaha na Nanzia wanapanga hila na njama ya kuwachomea nyumba wenyeji wa Matango ambao ni Waketwa na kuwafurusha ili wakati wa uchaguzi wasimpigie mmoja wao kura. Chief Mshabaha, kuna makosa hapa, nimeandika ni kama Kisungu. Chief Mshabaha anamnyima Mangwasha haki ya kufanya kazi kwa kumfuta kazi na kuajiriwa ama kuajiri msichana, kuajiri wa msichana kuchukua na mahali pake ambaye ni Mkule. Mtemi Lesulia anawanyima wana imeshikana. Mtemi Lesulia anawanyima wana Matongo haki ya kumiliki ardhi yao kwa kuamuru jalada la ardhi ya Matango kufichwa. Alitaka kuwaondoa Waketwa wasimpigie kura Lonare ambaye ni Mketwa mwenzao. Sagilu wakiwa na Mtemi Lesulia wanapanga kuwanyima wana Matango haki ya kupiga kura na kuchagua wampendaye. Wanawahonga vijana ili wazue furugu na kuharibu kura za mpinzani wa Sagilu katika eneo la Matango. Akina Paka walipanga kutoweka kwa Lonare kila uchaguzi ulipokaribia. Sagilu alimnyima Mrima haki ya kukaa na kuwajibikia familia yake. Alimuhonga kwa pesa ili apotelee Pondamali akalewe pale ili asimakinike kwa familia yake.